Nikwambie tuwe mzazi, lakini we mwanafunzi ambao uko chuo, hasa wa kike, hosteli za Classic Stay ni nzuri kwa usalama wako. Usalama ni 100%. Unapata maji bure kabisa, haulipii senti yoyote, lakini pia wifi unalipia 500 kwa siku nzima. Wewe unaingia tu mtandaoni, unajisomea mtandaoni bure kabisa, kwa sababu 500 ni sawa na bure. Lakini pia unakutana na kitanda huko huko, chumba chako kimewekwa vizuri kwa maana ya mapazia, lakini kuna meza ya kusomea. Sasa wewe mzazi unashindwaje kuhakikisha huu usalama wa binti yako akiwa katika mazingira ya kujitafutia kutimiza malengo yake? Bana, nikwambie tu watafute hawa Classic Stay Hostel ambao wanapatikana Temeke Wireless, mtaa wa Faraja, karibu na uwanja wa Taifa, kwa nambari 0787269715, 0787269715. Lakini pia unaweza ukawatembelea au ukawatumia email classicstayhostel@gmail.com.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa kwamba nimeona zoezi la uchaguzi umeenda vizuri mpaka sasa hivi, harakati za kuanza kampeni, uchukuaji fomu kwa vyama vyote, na nimeona takriban vyama 16 hivi tayari umechukua fomu za ubunge, za uraisi na madiwani ya, na mchaka mchaka wa kukamilisha nadhani leo au kesho itakuwa tayari kwa zoezi la kuanza kampeni linaenda vizuri. Nimeona pia ushiriki kama ulivyouliza, ushiriki wa wazee katika mchakato mzima nimeona umeenda vizuri kabisa. Kwa mfano nimeona vyama kama UDP, nimeona mzee Cheo Momose Cheo kwa maarufu kama mzee wa mapesa, nimeona mzee Hashim Rungwe maarufu kama mzee wa ubwabwa na chama kwa chama cha Chauma. Nimeona pia Mheshimiwa Zitto Kabwe, mwenyekiti mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo. Wote hawa ni wazee na ni wastaafu, viongozi wastaafu katika vyama hivyo. Wanajitahidi kutoa ushauri kwenda na vijana ili kuona kwamba mambo yote yanaenda vizuri. Lakini pia nimeona Chama cha Mapinduzi, nimemwona mzee rais mstaafu mzee Jakaya Mrisho Kikwete akiandamana pia na rais wa Zanzibar mstaafu Mheshimiwa Shein, mzee Karume na wengine. Lakini nimeona watu kwenye mitandao wakizungumzia, bwana, kwa nini rais mstaafu mzee Kikwete, kwa nini ufanye hivi, kwa nini uingie, siwe ukae upandeni na kadhalika. Mimi nadhani watu wengi tunakuwa tunazungumza haya, wakati mwingine hatujaangalia katiba ya vyama husika na kadhalika. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 77, toleo la Disemba 2022, ibara ya 123 kifungu kidogo au ibara ndogo ya kwanza, ya pili na ya tatu, ukurasa wa 143 wa katiba hiyo uko wazi na inasema kwamba kutakuwepo na baraza la ushauri la viongozi wastaafu. Viongozi hawa wanatajwa kwamba ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na wenye viti na makamu wenye viti wote wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Hawa wanapewa jukumu katika hivi vifungu ambavyo nimevielezea kwamba wao majukumu yao ni kutoa ushauri kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika vikao vyote vya kitaifa, vikao vyote vya kitaifa na pale wanapokuwa wameombwa ushauri. Lakini ushauri huu unatolewa kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na kwa serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Hiki kifungu kiko vizuri na kinajieleza bayana na kinaenda mbele kwamba hawa viongozi wataitwa aidha mmoja au wataitwa wawili au wote kwa pamoja au wataalikwa wote waje kwenye kikao Husika ili kutoa ushauri kwa jambo muhimu, kwa jambo moja au mawili ambayo yanakuwa mezani kwa wakati ule. Sasa katika hali hii tumemkuta Mzee Kikwete na Mzee Shein wakihudhuria vikao vingi vya Chama cha Mapinduzi. Actually wao wanakuwa wanaingia kwa sababu ya katiba na ibara hii ambayo imewaeleza bayana. Na bahati nzuri vyama vyote vina wazee na nini, lakini naona Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa zaidi ya wazee na uzoefu, kwa sababu hawa wao wana viongozi ambao tayari wameongoza taifa, na kama mwenyekiti, kama makamu mwenyekiti na kama rais wa Zanzibar na kadhalika. Lakini hili sio la ushauri wa viongozi wetu wakuu wa serikali si jipya, kwa sababu tumeona Mwalimu Nyerere amestaafu mwaka 85, 1985, lakini Mwalimu aliendelea kuwa mshauri mkuu wa serikali na Chama cha Mapinduzi mpaka Mungu alipomuita mwaka 98 nadhani na kadhalika. Na mnakumbuka kwamba mwaka 1994 wakati kuna machafuko Rwanda na mauaji ya kimbari, Mwalimu Nyerere alisimama hadharani akakemea msimamo wa serikali, na kweli serikali ikarudi ikakaa vizuri na mambo yote yakaenda vizuri. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, na nadhani ndicho kilichowasukuma hata Chama cha Mapinduzi kuweka hiyo ibara ya 123. Aliwahi kusema kwamba wakati wa safari vijana wana nguvu, wanaweza wakatembea kasi, lakini ni wazee wanaofahamu tunakokwenda na njia sahihi ya kupita. Mimi nashukuru, lakini ninaona kwamba mchango wa wazee katika uchaguzi huu bado ni muhimu na bado unahitajika.